Nisikilize, huyu alikuwa asizae siku zote za maisha yake, ndivyo alivyokuwa ameandikiwa. Sasa akikwambia sasa hivi ana watoto wawili, utashangaa. Lete maiki nikuoneshe neema iliyoko hapa.
Namshukuru Mungu wa Eliya, namshukuru Mungu aliyoko ndani ya jicho la Bwana. Atanisamehe tu, lakini mimi nasema ni babangu wa roho. Namshukuru Mungu kwa sababu nilifika kwenye hii madhabahu nikiwa na mambo mengi sana, nikiwa nimekata tamaa, nimeishi tu maisha fulani ambayo yalikuwa yanaeleweka sana, hayaeleweki. Kwanza nilikuja nikiwa na pumu, ambayo hiyo pumu nilikuwa natembea najichoma sindano mwenyewe kwa sababu ilishakuwa sugu. Lakini nilipofika madhabahuni, nakumbuka kipindi hicho tuko kule Kimandolu zamani, nikakuta nafundisha somo la majira na nyakati. Nikashika tu kile ambacho alikuwa anakifundisha, akuniwekea mkono. Kuanzia kipindi ile sijawahi kuumwa pumu mpaka leo. Lakini jambo lingine, nilikuja nikiwa sina kichwa, kwa maana tulikuwa tu wanasema wachumba, lakini hamna mwelekeo. Lakini namshukuru Mungu nimefika madhabahuni, tumekaa madhabahuni, nina kichwa, nimekaa kwenye agano ndani ya miaka 6 bila kupata kufunuliwa. Nikaenda matengenezo, wakaniambia kwamba una kizazi kidogo na mirija ya kupitisha mbegu imeziba, kwa hiyo uwezekano wa kupata kufunuliwa upo sana, haupo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo ndani ya kuhani wa njia, ninawafunuliwa kama unavyoona sasa hivi.
Hapa. Wafunuliwa, wafunuliwa manake watoto.
Amen. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mama yangu Rema pale. Namshukuru Mungu kwa ufupi, nisiende sana, ila namshukuru Mungu kwa ajili yake sana.
Sasa neema hiyo ije kwako leo. Mwambie mwenzio special grace. Na kufunika kwa mafuta yale, kitu ambacho hujawahi kukipata leo utakipata.
Shika neno kanisa. Namshukuru Mungu wa Eliya kupitia jicho la Mwombaji wote. Kila miezi 7 mtoto anafia tumboni, anatoka akiwa ameacha mdomo wazi, kichwa kimeharibika. Na kufunua mtoto mpaka nimezeshwe dawa ya kidonda, yani ya uchungu, ndio niweze kufunua
Kumzaa.
kumzaa.
Si ndio maana
Lakini nilivyofika mahali hapa kweli nimemwona Mungu wa Eliya. Yaani ilifikia mahali mpaka kichwa wangu akawa ananiambia sasa nenda kwenu.
kichwa wako ni nani?
Nikamwambia siondoki.
Kichwa wako ni mume wako eh?
Ni mume wangu.
Ah, sawa.
Akawa ananiambia niondoke, nikamwambia siondoki. Mtoto wangu nitamzaa vizuri, maana jicho la Bwana ameapa, amesema mtoto wangu hatokufa. Kwa hiyo napenda kuambia wageni wenyeji mlioko hapa Siloam, msiondoke. Yaani mpashikilie kwa mikono miwili, msipaachie.
Changamoto sana. Walikuwa wanafanyaje tumboni? Yaani walikuwa wanakufa kufaje huko tumboni?
Yaani ilikuwa ikifika miezi 6 7 kasoro, siku hiyo mtoto anacheza sana. Yaani anacheza hadi nashangaa. Yaani akishacheza hachezi tena. Nikilala naenda hivi, nikirudi hivi na yeye anarudi hivi.
I see.
Nikaenda hospitali napimwa, wananiambia dada, mtoto wako kashafia tumboni. Naambia mtoto wangu aje hapa bana, maana sasa sijui kama mtoto anaweza kucheza kama yule wa kwanza. Nilikuwa ndo sielewi kabisa. Mimi najua mtoto wangu anacheza, kumbe kashakufa sekunde yake imesha. Na mtoto akifa mapaka ni wanaomboleza yani usiku kucha.
Wachawi hao. Wachawi wakishakula wanaomboleza. Wow!
Yaani tena bora walie kama paka, wanalia kama watu. Nilikuwa nashangaa sana.
Kwa hiyo watoto wangapi wamekufa tumboni?
Wawili.
Wawili. Huyo watatu
Ameishi.
Mafuta ya kuponye sema amina wewe.
Namshukuru Mungu wa Eliya kupitia Jicho la Uumbaji Wote. Namshukuru pia mamangu Mama Jicho. Na namshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya kunipa kibali na upendeleo mkubwa siku ya leo. Kwa ufupi tu ni kwamba siku moja nikiwa wajibu au kazini, namshukuru Mungu kupitia Jicho aliweza kufika pale Mount Meru akiongozana na makuhani wengine. Wakati huo mimi nilikuwa sijielewi chochote, ndugu zangu walikuwepo, walikuwa wanajua kwamba nimekufa. Ninachojua kwamba yani nilikuwa sijui chochote kwamba kiliendelea nini. Nasikia watu wakawa wanasema kwamba nilikuwa nachomoa drip na nini, nilikuwa sijielewi kabisa. Lakini namshukuru Mungu kupitia Jicho la Uumbaji Wote alifika mahali pale akiongozana na mama na wengine waliweza kufika pale, na ndugu zangu wote walikuwepo ambao wanakaa hapa Arusha. Alichofanya alirejesha ile nafsi iliyokuwa imeibiwa ndani yangu, nami nikapata kurejea upya. Kwa hiyo asubuhi nikawa mzima wa afya, nikaweza kuruhusiwa. Namshukuru Mungu sana kupitia ibada.
Yaani mke wangu akanipeleka matengenezo hospitali, lakini wakati ninafika hospitali pale nilikuwa bado na ufahamu kidogo wa kusikia wanaongea kitu gani. Wakanipeleka kwenye vipimo, ikaonekana kwamba sina tatizo. Lakini kutokana na hali niliyokuwa nayo ikabidi anipeleke tena hospitali nyingine. Sasa aliponipeleka hospitali nyingine, wakati wananichukua kutoka pale kwenda hospitali nyingine, hapo nilikuwa sina tena mawasiliano. Mawasiliano yalikuwa yamekatika, hayapo tena. Kwa hiyo kilichotokea, kwa kuwa alishikilia uhai wangu, aliniletea damu ya haki, kweli na hukumu. Mdomo nilikuwa nimeshafunga kwa jinsi ninavyoelezwa, maana nilikuwa sijitambui. Kwa hiyo kuhani niliyekuwa naye, kuhani akili niliyekuwa naye mahali pale matengenezo, kuhani akamwambia, maana sasa walimzuia, ni majira ya nuru, walimzuia kwamba asiingie, sio muda wa kuona wagonjwa, saa 6 za nuru. Kwa hiyo akampa ile damu, akampa kuhani akili, akampa maelekezo kwamba hakikisha unafungua huo mdomo ingie tu hata tone. Kwa hivyo kuhani akili alipambana mpaka likaingia tone mdomoni. Ilipoingia tone ndipo nilipozinduka.
Shika neno kanisa. Nami namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii iliweza. Kwa hiyo nilivyokuja sasa humfunuliwa Nara Tesha akiwa tumboni hakunitesa kabisa, yaani alinitesa nikabaki kichwa tu. Kwa hiyo nikawa msikivu kweli, nikaenda kwa kuhani Jicho. Kuhani Jicho akaniambia, akanifundisha in a simple way, yani maneno machache. Yesu alizaliwa kwa operation? Nikasema hapana. Sasa nenda kamlete, hakuna operation. Sasa kila nikienda kupima naambiwa, mama, mtoto hakui, una shida gani? Haya, kuanzia leo kula mayai, kula nyama, protein yani. Naambia mbona nakula? Anaambia huyu mtoto hakui. Akaniambia sitaki tena kumpima hapa, nataka uje KCMC niwe napima mwenyewe, yamkini kuna vipimo haviendi sawa. Nikaenda KCMC, kabla sijaenda KCMC nikaenda kwa kuhani Jicho, akanifundisha, akaniambia hakuna kufa hapa, mimi nakuagiza nenda kamletee mtoto. Nikiwa njiani, kwa sababu sina tena, yani hamna pa kushika, faili linasema mtoto hakui, na mimi nasikia maumivu, kwa hiyo nitalishika tu hilo la kuhani Jicho. Kaniambia nikalete mtoto.
Nilipofika KCMC wakapima madaktari watatu. Wa kwanza akasema sioni mtoto. Wa pili akasema namuona mtoto mdogo sana, tukimfanyia mama operation tukamtoa tutamuokoa mama. Kwa hiyo akarecommend pale tumuokoe mama. Daktari wa mwisho akasema yeye nakubaliana na wewe, hata mimi nilimuona ni mdogo, lakini tunaweza tukamtoa tukatenga hizi roho mbili, huyu tukamwacha aondoke, tukamuokoa mama. Dakika ya mwisho aliyesema naona mtoto akaniambia, sasa mama, tunataka tukusaidie. Nikamwambia sawa, lakini kuhani jicho alikuwa na hiyo habari, maana maumivu yakipungua kidogo tu napiga, amesema hivi nitaponaje? Kila mmoja anakutangazia habari mbaya tu. Dakika ya mwisho sasa wakabadilisha, waongee tena Kiswahili, ule chifu wa leba wanavyoita, wakawa wanaongea Kiingereza, lakini sasa si nikawa nasikia. Akasema nimekuambia hivi, save the mother, achana na mtoto. Kwa hiyo kila sasa ukisoma zile habari kwamba huyu mtoto anazaliwa miezi 8, wiki ya 32 haishi, huyu mtoto amechomolewa miguu.
Utakuwa na mafuta mpaka utashangaza. Kila mahali utakapokanyaga utaona milango imefunguka.
Kwa hiyo ni habari mbaya tu, lakini kuhani jicho alikuwa na habari njema, nenda kamlete mtoto. Kwa hiyo hilo neno tu, kwa sababu yani ukishafika hiyo stage sasa ya kufa au kupona, unakumbuka tu la baba yako, kalete mtoto. Kwa hiyo niko pale anasema kwani jicho ameniambia nipeleke mtoto, nitapeleka nini sasa? Dakika ya mwisho akaja huyo daktari sasa, akaniambia mama, unamwamini Mungu? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi tutashirikiana mimi na wewe, kama unamwamini Mungu tunashirikiana mimi na wewe tumtoe huyo mtoto. Nikamwambia sawa, lakini karudi, kwa nini yani tumtoe, kwani hayupo? Kaachana naye. Kweli baada ya nusu saa Naratesha akafunuliwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa akili hii tunavuka.
Pigieni Mungu makofi na vigelegele na shangwe na nderemo kubwa sana.
Hey, nataka Mungu wa majeshi